Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ninatengeneza cheese donut. Hapa nina vikombe vitatu vya unga. Hapa nina hamira vijiko viwili. Hapa nina nusu kijiko kile kidogo, ama au unaweza kusema kile kijiko kidogo cha chai, kile cha kukorogea chai hii. Halafu hapa nina yai moja, hapa nina vijiko vinne vya sukari, hapa nina vijiko vitatu vya mafuta, hapa nina kikombe kimoja maziwa. Haya, hapa nitaweka hamira, bismillah. Halafu nitaweka chumvi, nitaweka yai, nitaweka sukari, nitaweka mafuta, alafu kisha nitakoroga. Kisha nitaweka maziwa. Nitaendelea kukanda kama hivi. Mpaka hapa nitaacha unga wangu uumuke. Vipenzi, hapa ni baada ya unga kuumuka. Hapa nina jibini, nilikuwa nishaanza kutengeneza hapa, hizi hapa. Kwa hiyo nitachukua unga wangu kiasi kama hivi, alafu kisha nitafanya hivi, nitafanya hivi, alafu kisha nitaweka jibin, yani cheese katikati. Nitafunga vizuri. Usipofunga vizuri ukaweka jikoni tu huwa itapasuka, itaanza kunani, yani itatoka hii jibin. Kwa hiyo nitafanya hivi kama hivyo, round kama hii, kisha nitaweka, nitafanya hivi hivi mpaka nitakapomaliza. Nitafanya kama hivi hivi, nitaweka jibini katikati hivi, kisha nitafunga vizuri, kisha nitafanya iwe dhawari, nitazungusha hivi, halafu kisha kwa nitaenda na hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza, kisha nitachoma. Baada ya kumaliza, hapa nina mafuta yangu, kwa hiyo nitaweka jikoni kimoja kimoja. Bismillah, nitaweka hivi, nitaweka teka kama hivyo. Vipenzi, baada ya kufika hapa nitazitoa kama hivi. Haya wapendwa, mpaka hapo nishamaliza. Kwa hiyo nina hii hapa halib mkathaf hii, kwa hiyo ndio nitakayoiweka hapa. Msik Shagira, nitaiweka kama hivi, nitaweka kama hivi. Nitaweka hivi.
Usipokuwa unahitaji nyingi, basi utaweka kiasi hivi, lakini ukiwa unataka nyingi, basi inabidi uongeze ionekane hivyo hivi. Kama hivi. Mpaka hapa basi. Kwa hiyo nitaweka jelfe. Jelfe ni mdarasini. Kwa hiyo nitanyunyiza mdarasini kama hivi. Nitaweka mdarasini kama hivi hivi. Basi mpaka hapo cheese donut zangu ziko tayari. Karibuni.